Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 7 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa sikio leo ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji Yanga Sports Club amwacha Mkwasa. 5-1 matokeo ya timu hiyo ya Msimbazi iliyopata kwenye mechi dhidi ya Alliance. Alliance hajakata tamaa. Ken haendi popote. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine inasema Simba kuendeleza ushindi. Mashauzi kutikisa mikoani. Ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema TFF TPLB wasema tutaongeza umakini kudhibiti upangaji matokeo. Bakari Malima asema Mshindo Msola hatoshi Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Balama na Niyonzima basi tena msimu huu. Ina maana kuwa atakuwa nje hadi msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Kotei bado atajwa Yanga. CRDB yaandaa mashindano ya kusaidia upasuaji wa moyo kwa watoto 100 JKCI. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yawafuata Mtibwa kwa hasira. Mkwasa Yondani wabaki daa. Mapendekezo kamati ya ufundi yatua mezani. Arafa ajipanga kimataifa zaidi. Na habari nyingine nasema Simba sasa yageukia pointi 6 za ugenini. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mtibwa kufa na Yanga. Messi aendelea kutesa La Liga. Leopards wamlilia Papa Chilandula. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Simba makali mwanzo mwisho. APR yatangaza wachezaji wake. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema saba za chungulia shimoni ligi bara. Ndanda FC, Alliance FC, Mwadui, Lipuli FC, Mtibwa Sugar na Mbeya City sasa zinahitaji. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga hasira kwa Mtibwa. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema timu zinazosubiri miujiza kubaki VPL. Kumbe Kanye Kim walitaka kuua. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba yapeleka kombe Tanga Kilimanjaro. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema dakika 90 kuamua hatima mbao Ndanda. Yanga Azam FC zanukia Afrika. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yafyeka nyota watano. Sven Matola meneja nao bye bye. Sancho sasa apewa rungu dili la United, akifunga mabao 20 na kuasisti mara 20 mechi 44. Kama zali tena Yanga kimataifa. Ligi kuu bara kesho Jumatano, Mbao versus Namungo Kirumba. Penati za Meddie Kagere zaibua zengwe. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema ligi ya hela, Bielsa kumshusha Solskjaer kwa mshahara England. Ballon d'Or yafutwa 2020. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 5, Sancho apewa rungu dili la Man United. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison ang'oa watatu Simba. Senzo afichua kila kitu. Kumbe mkakati ulianza tangu Machi 8. Yanga mnataka raha, msikieni bosi wenu. J7 afunguka ugumu wa kufanya kazi na Harmonize. Bosi Yanga apeta ubunge CCM. Wenye vipaji wapewa mchongo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema Dortmund wamtambulisha Bellingham. Solskjaer ashauriwa Kumpiga chini Dige. Gazeti Bingwa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, lakini gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele liliandika habari inayosema Simba ya fyeka nyota watano Sven Matola meneja nao bye bye. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kukanusha habari hiyo akisema, tunapoelekea katika mechi muhimu ya fainali la kombe la shirikisho, kuna vita kubwa itaendelea mitandaoni na katika baadhi ya vyombo vya habari, ila niwaambie uzushi kama huu kamwe hautatutoa katika reli. Puuzeni hekaya kama hizi.